Niombe sana kwetu sisi viongozi tulioko meza kuu na wale tuliopo huko, tuwatendee haki wenzetu pindi tunapopewa fursa ya kuongoza makundi ya watu wengine. Asitokee mtu yoyote akamuumiza mtu, na usiruhusu mtu akaharibikiwa ndani ya mikono yako. Usiruhusu kalamu yako ikamwonea mtu kumharibia maisha yake ya kazi. Viongozi tuna wajibu mmoja: kulea, kuelimisha, kuonya, kufundisha, lakini kuwasaidia wale ambao tunaamini wana changamoto ili waweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwetu wote tulioko hapa, ndani ya taasisi zetu za umma, ndani ya halmashauri zetu na maeneo mengine, tuwatendee watu haki kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza. Itakuwa ni kosa kubwa sana endapo umepewa fursa ya kuongoza ukamwonea mtu. Tambua unatengeneza laana ndani yako na kizazi chako. Tuwatendee watu haki ili tuweze kuwasaidia. Lakini jambo la pili, wafanyakazi tuna wajibu wa kuisaidia nchi yetu pamoja na serikali yetu. Tufanye kazi, lakini tukumbuke taifa linatutegemea. Hapa tuliokaa nyinyi ni mashahidi. Kuna watu maelfu kwa maelfu wanatamani kupata nafasi ambazo tumezipata leo, lakini hawajapata hiyo fursa. Leo Mungu amekupa fursa hii, itumie vizuri kwa kuwatumikia watu wake. Fanya kazi bila kuchoka. Pale kwenye changamoto tuwasiliane, viongozi wapo ili wananchi wetu wanufaike na matunda ya serikali yao. Kama wewe ni mganga mkuu wa wilaya na kwenye hospitali yako kukawa na malalamiko mengi, maana yake unaigombanisha serikali na wananchi. Kama ni mkuu wa idara, mkuu wa kitengo, mkuu wa taasisi, kukawa na manunguniko, maana yake utendaji wa kazi utashuka. Utendaji ukishuka, wananchi wataishutumu serikali. Lakini serikali imekupa fursa ya kuwatumikia hao wananchi. Niombe sana kwa dhati ya moyo wangu na kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, kila aliyepewa kipande cha kwenda kufanya kazi akaitende hiyo kazi.